Ni namna gani hapo ulipo, namna ya kutoka panamhitaji mtu mwingine, sio wewe atoke hapo. Get me? Kwenye level ambayo umefikia sasa hivi ya maisha yako, hawezi kutoka wewe hapo. Ye anahitajika mtu mwingine atoke hapo ulipo aende sehemu nyingine, na mtu mwingine anatoka ndani yako, anapatikana ndani yako. Sio huyu ambaye ana malalamiko, sio huyu ambaye imani yake ni hapa, sio huyu ambaye mwepesi kuanguka, sio huyu ambaye alijui neno la Mungu, sio huyu ambaye ibada kwake ni ngumu, sio huyu ambaye kupiga magoti kumlingana Bwana ni ngumu. Huyu mtu Mungu hawezi kumtoa hapo kumpeleka panapohitajika. Huyu mtu panahitaji kumshepu, kumtengeneza awe mtu anayehitajika kwenye ufalme. Ndani ya ufalme wa Mungu vinahitajika vitu vyenye faida ambavyo vitaifanya kazi ya ufalme hapa duniani. Halo, haleluya. Kwa majaribu namba moja ambayo kila mtu lazima yapitie ni kupimwa kwa imani ulionayo, namna gani unatakiwa kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Ni kupimwa kiwango gani umekipata cha kumtukuza Mungu katika matatizo. Amen. Hakuna namna yote unaweza kufika unakotaka kwenda pasipo kutengenezwa, kupewa akili ya kimungu, ili kwamba utakapofika kule ujue kabisa aliyeniweka pale ni Mungu.